Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior anaitaka serikali kuchukua hatua za dharura kukomesha mauaji ya kiholela humu nchini, akiyataja kuwa tishio kwa demokrasia. Akigusia mauaji ya hivi majuzi ya mwanablogu Albert Ojwang na kupigwa risasi kwa mchuuzi Boniface Mwangi Kariuki jijini Nairobi, Mutula alisema matukio hayo ni ukiukaji wa haki za binadamu na anataka waliotekeleza maovu hayo wawajibishwe.
Kifo cha Albert Ojwang na kupigwa risasi kwa Boniface Mwangi Kariuki wakati wa maandamano jijini Nairobi kumeibua ghadhabu, huku viongozi wakitoa wito wa kukomeshwa kwa ukatili wa mapolisi na mauaji ya kiholela. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ameyataja matukio hayo kuwa tishio kwa demokrasia.
What is this that the security operators were so afraid of that they could commit such a heinous crime?
Halikadhalika, Mutula anatoa wito wa uwajibikaji kutoka kwa wale wanaotekeleza maovu hayo.
Those people must be charged in court. That is the only way that you calm down the what appears to be absolute upset of Kenyans about the handling of this case.
Mito sawia ilitolewa na viongozi kutoka kaunti ya Murang'a walioshutumu kisa cha kupigwa risasi kwa mchuuzi jijini Nairobi.
You must respect the lives of Kenyans. And the work of government is to protect the lives of Kenyans. It is not to harm Kenyans.
Huyo askari kwanza achukuliwe hatua kali, kwa sababu kama angekuwa confronted, hata sisi ni wanadamu tungeelewa, lakini vile alipiga huyu kijana risasi ilikuwa tu kimakusudi.
And we want to request the IG of police ahakikishe kwamba huyo kijana, huyo askari amepelekwa kotini na amepata mashtaka yake.
Viongozi hao walikuwa wakiongea katika uwanja wa Kiruri wakati wa shughuli ya uhamasisho. Yusuf Fara, Kurunzi Mashinani.